Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Salha Buriani kufuatia vifo vya watu 18 vilivyotokea katika ajali ya gari. Ajali hiyo imetokea leo saa 5 asubuhi katika kata Uchama, tarafa Nyasa, wilaya ya Nzega mkoani humo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora CP Richard Abwao, waliopoteza maisha ni wanaume 14 akiwemo mtoto mmoja na wanawake wanne. Majeruhi ni 60 ambapo majeruhi 51 wanatibiwa hospitali ya wilaya ya Nzega, 19 wako hospitali ya rufaa Nkinga na mmoja anatibiwa hospitali ya rufaa Bugando na 9 ametibiwa na kuruhusiwa. CP Abwao amesema ajali hiyo imehusisha basi la kampuni ya Alpha lililokuwa likisafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ambalo liligongana na roli la mafuta lililokuwa likitoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza. Rais Samia amewapa pole majeruhi wa ajali hiyo pamoja na wafiwa wote na anaungana na familia zao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amin. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.